Wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu ili niendelee kuwapasha yale ambayo yametendeka, tuzidi kuombeana jamani. William Ruto, it seems that number one, has surrendered to Kenyans. Number two, William Ruto has panicked. Kusema ukweli, kulingana na yale ambayo nitaenda kukueleza, yale ambayo yametendeka mnamo siku ya Jumanne tarehe 7 Januari mwaka 2025, inaonekana kwamba William Ruto ameweza kuingiza baridi na William Ruto sasa ameweza kusurrender kuelekea kwa Wakenya. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? There was a state of confusion in the country capital city in Nairobi after a heavy police tankers was spotted at the Nyayo Stadium roundabout. A video shared by human rights activist Hussein Khalid showed two police tankers filled with officers making their way into the city's central business district on Tuesday, January 7th, 2025. Yani, ladies and gentlemen, wananchi wa Nairobi waliweza kushtuka, wale ambao walikuwa kwenye kazi zao waliweza kushtuka kuona zile gari tankers, yale magari ya polisi yale ambayo yanamwaga maji kipindi cha maandamano yakizurura Nairobi CBD karibu na Nyayo Stadium roundabout, na sio gari moja, sio gari mbili, tatu zikiwa zinazurura, na ni Tuesday tarehe 7 Januari mwaka 2025. Cha kushangaza ni kwamba wapenzi watazamaji, haya magari ya kumwaga maji, sometimes maji ya kuwasha, sometimes maji ya maji moto, kuspread, kuseparate wananchi ambao wanaandamana, yaliweza kutuma Nairobi CBD kipindi ambapo hakuna dalili ya maandamano. So ni kipi ambacho kina, yani hii inaashiria nini? Gen Z Tuesday tarehe 7 Januari hawakukuwa wamepanga maandamano. Wananchi wa Kenya, akina mama akina baba, tarehe 7 Januari hawakukuwa wamepanga maandamano, lakini gari zinazurura, zinauza uoga kuelekea kwa wananchi ambao wanafanya kazi zao. Jamani, mwananchi amejitokeza aenda auze vitambaa zake, alafu anaona gari ikipita. Mwananchi lazima ajaribu kuuliza ni wapi hapa hizi gari zinaenda, kwa sababu zile gari zinamwaga maji ambayo yanawasha. Huyu activist mwenye anaitwa Hussein Khalid aliweza kuposti hivi kwenye mitandao yake ya kijamii, aliuliza vizuri jambo ambalo hata mimi nimeweza kujiuliza. Heavy police presence at Nyayo Stadium roundabout. Kuna watu wameitisha maandamano ya Tuesday ama gava tu imepanic, ama zimeletwa hapo zioshwe ndio waseme wametimiza ahadi ya kazi kwa vijana. Hebu angalia hiyo video alafu nirudi tuzungumze. Mimi ni mtumizi wa mitandao, mimi ni mwanahabari and I cannot lie to you. Wakenya hawakukuwa wameitisha maandamano siku ya Jumanne tarehe 7 Januari mwaka 2025. Lakini muonekano wa magari haya Nairobi CBD mnamo siku ya Jumanne tarehe 7 Januari mwaka 2024, yani 25, serikali Inaonyesha kwamba serikali imeweza kupanic, because hamwezi mkaamuka mwanze kutuma maafisa wa polisi na magari ya tankers. Of course basi ingekuwa ni hizi gari za polisi za kawaida, nayo tungesema kwamba polisi wanatufanyia nini? Wanatupea ulinzi, usalama, kwa sababu huwezi ukajua majambazi mahala ambapo watatokea. Lakini sasa muonekano wa magari ambayo yanamwaga maji katikati ya jiji la Nairobi CBD kunaashiria kitu. Huenda mambo si mazuri ndani ya serikali. Unanielewa wapenzi watazamaji? Unanielewa? Huenda mambo si mazuri ndani ya serikali ya Bwana Ruto. Kitu ambacho ninakumbuka ni mnamo siku ya Jumatatu tarehe 6 Januari mwaka 2025, akina mama, akina baba, Gen Z walikuwa wameita maandamano kuandamana kutaka wale Gen Z 6 ambao walikuwa wametekwa nyara kuachiliwa. Lakini serikali ikaogopa asubuhi na mapema ikaachilia Gen Z 6, yani Gen Z watano, wa sita hatujui mahala ambapo yupo, ama maybe aliweza kuachiliwa, hana simu ya kupost kusema kwamba ameachiliwa, because wale ambao walitekwa nyara walikuwa wananyang'anywa simu. Wengine walifika wakaanza kutumia simu za relatives kusema kwamba hapana, nimeachiliwa. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tuweze kusonga mbele. The presence of these water canals in Nairobi, it is significantly speaking. Nothing happens for the sake. Hapo nayo ni heri sasa wale ambao wanapingana na mimi mpingane na mimi. Lakini water cannons zikionekana Nairobi, they were there for a specific objective. Number one, it's either serikali iliweza kuweka yale magari pale ili kuuza uoga kwamba na sisi tuko tayari kwa lolote. Kumbuka kwamba siku ya Jumanne, yani siku ya Jumatatu tarehe 6, maandamano yalikuwa, japo yalikuwa kwa uchache. Siku ya Jumatatu tarehe 6 Januari maandamano yalikuwa, lakini yalikuwa chini ya maji. Sasa water cannons zikitumwa Nairobi ni ishara kwamba serikali inawaambia wananchi, okay, na nyinyi mnapanga maandamano yetu na sisi sasa tuko tayari kwa lolote. Unajua nowadays Gen Z wamegundua kwamba wanapanga maandamano kwenda kuandamana, alafu wakifika Nairobi wanapata kwamba serikali imeweza kujaza magari ya polisi pale. Kuna kipindi ambapo walidanganya William Ruto na utawala wake kwamba wataenda kuandamana JKIA. Polisi wote na water cannons zikaenda zikawekwa kwenye lango la kuingilia JKIA. Alafu Gen Z wakapata muda sasa wakaingia Nairobi CBD kuandamana. Maybe serikali iliweza kusema kwamba okay, hawa Gen Zs maybe wanataka kufanya nini? Wanataka kutudanganya eti kwamba Monday wataandamana, lakini hiyo Monday hawakuonekana. Wanaweza wakakuja Tuesday. So wakaweza kuguess, wakaenda Nairobi kwenda kuwaambia okay, mkikuja na sisi tuko tayari. Lakini kitu ambacho kinanishangaza, serikali iko tayari kukabiliana na maandamano, lakini haipo tayari kuweza kuwafanyia wananchi kazi. Unaona hii serikali iko na mpango kweli? Tangia kipindi cha Matiang'i, matokeo ya kidato cha 4 yalikuwa yanatolewa kabla ya Krismasi. Na sababu kuu ambayo Matiang'i alisema kwamba yale matokeo yalikuwa yanatolewa kabla ya Krismasi ni kuweza kufunga mianya ya kubadilisha matokeo. Unajua, baada ya mitihani kusahihishwa, yale matokeo yanawekwa kwa kompyuta. Kuna wale ambao wananunua grades, wanapiga simu, wanabadilishiwa grade. Unakuta mwanafunzi ni mumbumbu lakini amewekewa grade ya A plain. Akasema kwamba ni heri mitihani iweze kutolewa, matokeo yaweze kutolewa kabla ya Krismasi, kabla ya mwaka mpya. Sasa hivi tuko tarehe 7, mtihani hujatolewa, matokeo hayajatolewa. What comes into your mind?
Fixation inaendelea, na utaniambia hii serikali ina mpango. Wako na mpango wa kutuma water cannons Nairobi, lakini hawana mpango wa kuweza kuwafanyia wananchi kazi. Barabara hazipitiki, kazi hamuna kwa vijana. Haya, tukikuja kitu ambacho kinaitwa taxes ziko juu, hizo hawataki kusikia, lakini wanatuonyesha magari ya water cannons yakiwa Nairobi, kumaanisha kwamba serikali ya Bwana Ruto imeweza kusurrender kuelekea kwa wananchi, wakiwa wametuma magari kwenda kukabiliana na maandamano, kumaanisha kwamba they have surrendered. What is your take, ladies and gentlemen? See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.